Alhamdulillah rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia ziada ya rehma imwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kwamba leo nataka nizungumzie juu ya faida ya mambo ya uoteshaji wa nywele kwa watu ambao aidha wanasibiwa na matatizo ya ualaza au nywele za kipilipili au wale wenye nywele nyepesi kama zilizolambwa na paka, sababu kuna mtu nywele zake alilambwa na paka. Baada ya kurambwa na paka, zile nywele zina tabia ya kutokukua, yaani urefu wake huwa hazizidi hizi nywele zangu mimi hapo unavyoziona, halafu zinakuwa nyepesi sana. Zile ni nywele ambazo zililambwa na paka, yaani mtu alikuwa amelala paka akaja akakuramba. Ukirambwa na paka nywele huwa hazikui, umekula hasara. Japo wengine mmezoea kucheza na paka, sasa subiri siku paka apate wazimu, ima akutapikie, basi ndio utaijua raha ya paka. Usiige tu kusema sahaba wa Mtume Abu Huraira radhiallahu anhu alifuga paka. Sasa fuga na wewe, mwenzako alijua jinsi ya kuishi nao. Tuache hao. Faida ya kwa watu ambao wana matatizo ya upara ama nywele zimeanzia utosini. Usije ukasema mbona wewe mimi nimechonga, si nimenyoa bwana. Kwa hiyo kama unahitaji kuotesha nywele kwa mtu mwenye matatizo ya ualaza au nywele kipilipili, jinsi ya kuzikuza, basi fuata njia hii. Ili kukuza nywele kwa mtu mwenye nywele za kipilipili, basi tengeneza juisi ya kitunguu saumu, juisi ya kitunguu saumu, halafu kisha chukua dawa inaitwa hulba, hulba ama uwatu kwa lugha nyingine. Chukua unga wake ile hulba kijiko kimoja, changanya na juisi ya kitunguu saumu, juisi ya kitunguu saumu, na unaweza kutumia hata juisi ya kitunguu maji, si neno. Alafu baada ya kuchanganya utakuwa unaoshea zile nywele zako, lakini upashe moto kidogo iwe ya vuguvugu. Utaoshea nywele. Baada ya kuosha nywele utazifunga zile nywele ama utazifunika kama ni mwanaume kwa masaa 2. Baada ya hapo utaziosha kwa maji ya kawaida, yasiwe maji ya moto, kwa maji ya kawaida utaziosha. Utadumu hivyo kwa siku 11 mpaka 13. Inshallah utaanza kuziona nywele zako zikianza kuchangamka vizuri. Na kwa wale ambao nywele zao ni ualaza, unataka kuotesha nywele kwa mtu mwenye ualaza ama mtu ambaye alinyolewa nywele kichawi, yeye atachukua kitunguu maji, atakiblendi kupata juisi yake, lakini atablendi ile juisi ya kitunguu, atablendi kile kitunguu maji bila kuongeza maji mengine. Na baada ya kublendi kitunguu maji, atablendi na kitunguu saumu, atapata ujazo unaofanana kidogo, atachanganya na asali vijiko 2. Kisha atakachokifanya atakuwa anapaka kichwani, atakuwa anapaka kichwani. Lakini hii itabidi awe anapaka usiku, kwa sababu baada ya kupaka itabidi aache kwa masaa 6 mpaka masaa 8, kisha anaosha kwa maji ya kawaida. Inshallah baada ya siku 27 mpaka siku 30, basi huyu mtu nywele zake zitakuwa zimeanza kuota na tatizo la ualaza ama wale walionyolewa nywele kichawi, basi hilo tatizo litakuwa limekwisha na utakuwa na nywele nzuri zenye rutuba. Na kama una tatizo la mvi, ukiacha mimi ambaye tayari nimekwisha ridhika nazo, kwa wewe ambaye umeota mvi kabla ya wakati, umeota mvi kabla ya wakati, miaka 20, 22, 23, 18 kurudi chini, yani chini ya miaka 25 kurudi chini, sio mvi ambazo umekwisha fika miaka 30. Hapana, hiyo ngozi ishakomaa, ishakubali matokeo. Miaka 25 kurudi chini, mvi. Unachotakiwa kukifanya, utachukua juisi ya kitunguu saumu na juisi ya kitunguu maji, alafu utachanganya na asali, utakuwa unaoshea nywele zako. Alafu baada ya kuoshea unakwenda kulala. Asubuhi ukiamka, kabla hujala kitu chochote, chukua punje 3 za kitunguu saumu, meza kama kidonge. Utakuwa ukimeza asubuhi na jioni. Kwa wewe ambaye unaondoa mvi, utatumia kwa miezi 3, siku 90. Insha Allah mvi sitaondoka inshallah.
Ila kama wakati ulifika, basi kubaliana na matokeo, ila usilazimishe tu kwamba sura yenyewe ishakongoroka kama ya kwangu, afu bado unaona unataka kuondoa mvi. Haya mambo mengine sasa itakuwa lawama. Utakuja kusema dawa hakuna, sio dawa hakuna, umri ushakukataa baba, nywele zimechakaa. Kwa hiyo kuna wakati ukubali matokeo. Kwa hiyo hiyo ni faida nitaka nikupe juu ya kuotesha nywele, kurutubisha nywele. Nywele tena kwa kina mama, unajua nywele ndio urembo ambao unakula gharama kubwa sana katika maisha ya wanawake. Nywele zinakula gharama kubwa sana ya urembo, yani kwa kuziremba, na nywele ndio kivutio kikubwa sana cha kina baba. Kwa hiyo kina mama, fursa hiyo, saluni ya Kisuna bado usihangaike na makarikiti na nini, madudu ambao mafuta ambao ukipaka hata nzi hatui, jiletea matatizo bure tu. Urembo wa Kisuna huo, changamkia. Billahi tawfik. Salamu alaikum.